Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasina shaka ni mzima wa afya kabisa, nikukaribisha katika kipindi chetu pendwa cha Nyota ya Mwanamke. Kama ilivyokuwa ada, ni Jumapili ya mwisho wa mwezi. Kila juma la mwisho wa mwezi tunakutana hapa katika kujadiliana na wanawake ambao wamethubutu, wamefanya kitu cha tofauti kwenye jamii. Leo tutakuwa na mgeni wetu na tutakwenda kuona nini yeye amefanya mpaka amesimama kuwa nyota wa mwezi. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Huenda kesho nawe ukawa ni nyota wa mwezi. Habari za leo?
Salama kabisa.
Ehe, unaendeleaje na majukumu?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Hatimaye leo umeingia kwenye kinyang'anyiro chetu cha nyota wa mwezi katika Nyota ya Mwanamke.
Yeah.
Au unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia furaha sana na mshukuru Mungu kwa nafasi hii kwa sababu yani najua mpaka kufikia hapa ni yeye ndo ameniwezesha kufikia hapa. Kwa hiyo I'm so glad, niko very excited.
Okay, watazamaji wangependa kufahamu kwa majina yako unaitwa nani na unajihusisha na nini?
Okay, naitwa Claudia Morand, ni mkurugenzi wa kampuni ya Aklan Enterprises Limited. Ni mhitimu wa Sokoine University of Agriculture kwa stashahada ya Agricultural Economics and Agribusiness mwaka 2010 na pia nina Masters of Business Administration. Baada ya kuhitimu mafunzo yetu ya stashahada ni tulikaa chini na kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho sasa tuweze kuifanya, na hapo ndipo tukapata kwamba tuweze tuanzishe kitu ambacho kitaweza kwenda kusaidia jamii katika tuweza kushare experience na skills ambazo tumezipata ili katika manufaa sasa katika jamii. Tukaanzisha kampuni sasa inaitwa hiyo Aklan Enterprises mwaka 2013 ambapo tulikuwa na shamba la mafunzo Mvomero ambapo tulikuwa tuna mizinga karibia 500 na tukawa tunafanya mafunzo kwa wanavijiji, kwa watu ambao wako pale karibu na wengine wadau wengine wa ufugaji nyuki. Safari yetu ikawa imeenda hivyo, kuna mabonde, milima, changamoto mbalimbali ambazo tumekutana nazo mpaka tukaja kufikia sasa uwezo wa kuweza kufanya kazi pamoja na mashirika mengine ya kimaendeleo kama vile Swiss Contact, Heifer International katika kuelimisha wanawake na vijana ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mafunzo ya ufugaji nyuki, mafunzo ya kilimo, sustainable agriculture na pia value addition ya zile products. Kwa hiyo tulifanya mara kwanza kabisa tulifanya na Kilimo Trust ambapo tulifanya katika value addition ya potato, hii viazi mviringo.
Viazi mviringo.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mafunzo ya GAP, good agricultural practice katika kilimo cha viazi, and then tukaweza kuwajumuisha wale wakulima kwa ajili ya kuwa connect na masoko, and then tulikuwa tunawafundisha value addition, kutengeneza crisps, kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na viazi mviringo. Baada ya hapo sasa kwenye hiyo ndio ikatufungulia sasa dunia tunasema. Tukaanza kufanya sasa na Heifer ambayo tulifanya katika viazi pia na katika value addition ya nyuki, beekeeping, and then tukaja kupata sasa kufanya na Swiss Contact Morogoro, ambapo hiyo tuliweza kupata chance ya kuweza kufundisha karibia vijana na wanawake 2000 katika value addition ya beekeeping, ambapo tulianza mafunzo ya sahihi ya kisasa ya ufugaji nyuki, kuongeza thamani mazao ya nyuki na pia katika kuwaunganisha na masoko ya mazao ya nyuki. Kwa hiyo ndo safari yetu, na mpaka sasa tuna ofisi hapa Dar es Salaam. Tulianza Morogoro, tuna Dar es Salaam ambapo ndio tumejikita sana sana katika kuelimisha jamii hasa hasa wanawake ili waweze kujipatia kipato, waweze kupata zile, ukiwa na mwanamke akiwa na kipato ndio ana uwezo wa kupata nafasi hata katika nyumba yake yeye katika kufanya maamuzi, na pia katika kutunza familia. Na pia sasa hivi tuna changamoto ya climate change, kwa hiyo tupo katika kufundisha jinsi gani wataweza kustahimili mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kulingana na bidhaa hii ya ufugaji nyuki.
Okay. Okay. Kabla haujaenda mbali sana, ningependa kufahamu mlianza kama Product mbili. Mlianza na product moja ya kwanza ya kutengeneza viazi. Kwa nini mli switch kutoka kwenye viazi, wakati tunaangalia kama soko la viazi mpaka leo? Viazi ni bidhaa ama ni zao la kilimo ambalo lina uwezo wa kutengeneza product zaidi ya mbili.
Okay. Mara ya kwanza kabisa tulivyoanzisha, tupata idea kuanzisha hii activities na kampuni, tulikuwa tunafanya beekeeping, ufugaji nyuki. Lakini kwenye beekeeping tunajua beekeeping ipo kwenye kilimo, kwamba unavyofundisha beekeeping huyu mfugaji hawezi akaconcentrate tu kwenye ufugaji nyuki, kwa sababu kwenye ufugaji nyuki unatundika mzinga and then unaendelea na activities zingine, ambao activities nyingine sasa ndio kwenye kilimo.
Unasubiri.
Kwa wakati tunawafundisha kwenye beekeeping, tulikuwa tunafundisha sasa na hiyo kilimo cha kisasa ambao sasa ndio tukaingia kwenye viazi, vegetables sector, value additions. Kwa ndio pakawa sasa na viazi. Ndio popo sasa Kilimo Trust Organization ikatuona na tukaweza kufanya nao kazi sasa katika kuendeleza kufundisha wakulima. Kwa hatukuanza, hatuja change kwamba tumetoka huku na huku. Tupo pale pale bado. Tupo kwenye beekeeping, lakini beekeeping iko ndani ya agriculture. Sasa kwenye agriculture sasa ndio mazao gani ambayo yapo. Kwa hiyo tuko hivyo.
Ni kuanzia mmeanza kujishughulisha na kazi hizi za kilimo ni muda gani sasa?
Kuanzia 2010 mpaka sasa ina maana ni miaka 14.
14.
Yes.
Ndani ya miaka 14, wewe ni mwanamke, ndani ya kuwakuza au kuendeleza wanawake, unafanya kazi za kijamii kuendeleza vijana na wanawake, kundi la wanawake wa takriban kiasi gani ambao tayari umeingiza katika mfumo?
Yeah. Okay, mpaka kuanzia 2010 mpaka sasa tumeweza kufundisha wanawake na vijana karibia 5,000. Kukitenga wanawake ni kama 60% of it, kama ni 3,000 hivi, ambao wote sasa wapo katika nyanja ambao tumeweza kuwafikia directly kwa kuwafundisha na katika yeah.
Na kwa mikoa gani? Kwa sababu umezungumzia sana Morogoro ambapo ndo mlipoanzia kama chuo kilipo, ndo mafunzo yameanzia hapo, basi na kile kizuri kimetengenezwa, basi watu wanaanza kula wa nyumbani.
Okay. Ndio. Wa nyumbani.
Je, wa nje na nyumbani?
Tumeweza kufanya mafunzo Morogoro kama tulivyoanza, and then tukafanya Njombe ambao ndio walimaji wakubwa sana wa viazi, na Mbeya tumefanya hiyo, na pia recently tumefanya Karagwe, Kagera, ambapo napo tulipata fursa kwenda kutoa mafunzo ya ufugaji nyuki.
Kagera. Okay. Na tukiangalia kwa upande hawa ni wanawake, umezungumza sana na vijana.
Na vijana wote kwenye kundi hilo ninapoelezea wote, maana tulikuwa tumebase sana wanawake na vijana. Kwa katika hilo kundi kuna wanawake na vijana ambao wote tumewaingiza katika mafunzo yetu, tumeweza kuwafikia.
Wewe upo Dar es Salaam na sasa hivi ndio ofisi ilipo. Unawezaje kusimamia kwa karibu na kufuatilia maendeleo ya wale ambao umewatengeneza wewe?
Okay. Tunachofanya sisi kama kampuni ni ndogo, kwa hiyo tunafanya a partnership na ushirikia na serikali za ambazo ni halmashauri, pia na taasisi za kimaendeleo ambazo ndio zinazotoa fund kwa ajili ya kuwafundisha hao watu. Kwa hiyo sisi kama kampuni tunatoa mafunzo specific yale kama ni ufugaji nyuki, ni kilimo, and then from there sasa wanakuwa wana attach na halmashauri zao, kama ni afisa kilimo ama ni afisa misitu kwa ajili ya ufugaji nyuki, wanakuwa wanaendelea. Lakini sisi tunakuwa tuna ile section ya kuwaunganisha na masoko. Tunavyojua kwa Dar es Salaam, kwa Tanzania nzima, Dar ndio city center ambao ndio consumers wako wengi.
Jiji la biashara.
Kwa yes, kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuwa connect kwenye masoko. Kwa mfano kama wale wa viazi tumewafundisha, wamevuna. Soko liko wapi? Walikuwa soko kubwa sana hapa Dar es Salaam liko hapa Mabibo, ndio soko la viazi. Kwa hiyo tulikuwa tuna ile mradi ule ulikuwa tuna entails kwamba katika market linkage tunafanya na wale madalali ambao ni wauza viazi katika soko la Mabibo, tunawa connect sasa na wakulima ambao wanalima viazi Njombe, Mbeya, kwa walikuwa wanafanya hizo biashara zao. Kwa kutoka hapo sasa ukishamaliza sasa, hiyo ndio inakuwa wameshakuwa wanaweza kufanya kuendelea na biashara zao.
Na wao mnawapa fursa za mimi nimefundishwa, umenifundisha mimi, unapata fursa ya kufundisha wengine.
Yes. Kwa tunavyofanya mafunzo yetu kuwafundisha wale wa kina mama ama ni vijana, hao wapo kwenye vikundi katika vijiji vyao. Ina maana huyu kijana ama huyu mama akirudi huko kijijini anafundisha wale watu, kwa sababu tunawapa materials za kusoma, wengine Kusoma ni shida. Kwa hiyo ile jinsi tunavyowafundisha ni kazi za mikono, kama kutengeneza crisps, labda kutengeneza kama ni kilimo, kwenda kulima. Kuna ule mama akiwa anakuja shambani haji peke yake, anakuja na wengine wale ambao ndo wanaolima. Kwa pale wakati tunatoa yale mafunzo, ina maana kuna wale wengine ambao wanafaidika pia. Kwa na huyu mama ambaye amepata mafunzo akirudi katika vikundi vyake ana share na wengine. Kwa ni skills unaona zinaenda zina kwenda kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Yeah.
Japo mazao yanatokanayo na nyuki ni kama yapi tofauti na nta?
Tuna propolis. Propolis ni gundi ya nyuki.
Gundi ya nyuki.
Gundi ya nyuki. Tuna royal jelly. Royal jelly ni maziwa ya nyuki.
Hapo kwenye maziwa ya nyuki.
Alafu tuna bee venom ambayo ni sumu ya nyuki.
Okay.
Yeah.
Nikija kwenye sumu ya nyuki ni ile ambayo inapatikana kwenye ule mshale wake. Huuma ile sumu au sumu ya nyuki ipi?
Sumu ya nyuki tunaivuna kutoka kwake yeye mwenyewe nyuki hiyo hiyo unaisema kwenye mshale wake ndio inavunwa, inakuwa sasa ni product ambayo inaweza kutengeneza bidhaa zingine.
Okay, tukisalia kwenye sumu ya nyuki inaweza kutengeneza mazao kama gani?
Okay. Sumu ya nyuki yani tunasema ni bidhaa ambayo ina nutrients nyingi sana. Kwa hiyo kwa mfano inatumika sana sana kama tiba. Kwa hiyo wengi wanaitumia kwenye kutengeneza dawa. Kwa hiyo hizi dawa ambazo tunazitumia, moja ya bidhaa malighafi inayotumika ni hiyo sumu ya nyuki.
Okay.
Yeah.
Na nta?
Kwenye nta tunatengeneza vipodozi.
Okay.
Tuna lotions, tuna sabuni, tuna mafuta.
Okay.
Tunatengeneza nta na pia tuna mishumaa.
Okay, kwa kutumia
Yes, kwa kutumia nta. Kwa hiyo nta inatengeneza hivyo. Asali the same. Asali unatengeneza asali yenyewe, tunaweka kwenye bakeries, kunaweka kwenye pastries, cakes.
asali tunafahamu vitu vingi sana inatengenezwa ni dawa, ni chakula, ni nini na pia kwenye vipodozi.
Yes, yeah. Propolis, kwenye propolis tunaweza kutengeneza vidonge vya propolis. Kwenye dawa za mswaki wanaweka propolis kwa sababu inasaidia katika kuua bakteria ambao wako ndani ya mdomo.
Okay.
Yeah.
Naam, kama ulivyosikia huyu ndio nyota wetu wa mwezi ambaye tumeweza kuwa naye siku ya leo. Ameweza kuelezea mengi kuhusiana na bidhaa zitokanazo na nyuki na safari yake nzima kama mwanamke, kuanzia alivyoanza na namna gani anaweza kuwasaidia jamii hususan wanawake na vijana. Huyu ni Bibi Claudia na hii ni Nyota ya Mwanamke. Tutarejea hivi punde, nikusihi endelea kubaki nasi.
Huru, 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 tuko huru.
Kiwanda cha useremala kilichopo Kilimahewa kinachomilikiwa na Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kinawatangazia huduma za kutengeneza samani kwa bei nafuu kwa kuzingatia ubora. Samani hizo ni kama vile kabati za ofisini, viti vya ofisini, madawati ya shule, meza za chakula, shelfu za dukani na hospitalini, pamoja na kupaua nyumba. Pia wanapokea wanafunzi na mafundi ambao wanaohitaji kujifunza kutumia vifaa vya kisasa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0784 25 31 92 au 0719 47 61 28. Tunasema tunazingatia muda na ubora wa kazi yako. Wote mnakaribishwa.
Huru, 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 tuko huru.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo yetu ya pili na ya mwisho ya Nyota ya Mwanamke. Lakini kukumbushe, leo tuko na nyota wa mwezi, mwanamke ambaye amethubutu, amefanya kitu chenye hamasa kwenye jamii, na si mwingine ni dada Claudia. Claudia, hebu tufahamishe safari nzima ya kwenda kuanza kutengeneza asali mpaka inakuwa asali mpaka inakuja packaging. Tuna hatua zipi tunazifuata?
Okay, asante. Ili uweze kwenye safari sasa ya ufugaji nyuki, tuna vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo. Kwa hapa, huu ni mzinga wa kisasa Langstroth ambao una maboksi mawili ambao huu unaweza ukavuna mpaka kilo 15 ya asali. Na pia tuna mavazi hapa, wakati wa kwenda kurina asali unatakiwa uweze kuvaa ili uweze kujikinga na nyuki wasiweze kukung'ata. Tuna vifaa mbalimbali ambavyo pia viko vinatumika katika kwenda kurina asali. Mbele yetu hapa tuna honey warmer. Hii honey warmer tunaitumia kama asali yako imeganda. Ukiwa imeganda, badala ya kuichemsha unaitumia hii honey warmer, unaiwarm katika temperature ambayo inatakiwa, and then inakuwa kimiminika kwa ajili ya kuweza kupaki. Hapa mbele yetu tuna vifaa. Kwa mfano hii hapa ni refractometer.
Hii tunaitumia katika kupima wingi wa maji katika asali. Kwa mfano, asali inatakiwa isizidi kiwango cha maji 20%. Kushuka chini ndio asali nzuri. Kwa hiyo hii unaitumia katika kupima asali na kuweza kujua je, asali yako imekidhi viwango ama la. Ikiwa imezidi 20, ina maana maji yana content ya maji kwenye asali ni nyingi. Kwa hiyo asali yako itaweza kuharibika haraka na pia inakuwa sokoni unakuwa unapata changamoto kwa sababu inakuwa ni nyepesi. Baada ya kutoka kwenye kurina asali sasa, tunakuja sasa katika kipengele cha soko. Kama hapo sasa sisi ni bidhaa zetu iko tayari katika kuingia sokoni. Kwa mfano tukitoka shambani tumeshavuna. Kitu cha kwanza, asali ikija katika ndoo tunakuja kuiweka katika hii hapa ndoo ambayo asali unaichuja. Ukishaichuja ndio unakuja sasa katika kuifanya packaging. Hapa hii hapa ni tap ambapo utafungua hapa na asali inaweza kuingia moja kwa moja katika vifungashio vyako. Hii setup ambayo tumeifanya ni setup ambayo mwanamke yoyote ama kijana yoyote anaweza kaitumia. Sio zile machinery technology ambazo zina kisasa zaidi, ni kawaida. Ukikosa ndoo hii then unaweza kutumia ndoo ya plastic ambayo ina mfuniko, ndoo nini tap hizi ambazo tunatumia katika kunawa mikono. Kwa hapa sasa, hizi ni bidhaa ambazo tunaweza kuzivuna katika mzinga wetu. Tuna beeswax, tuna hii ni asali ya nyuki wakubwa, hii ni asali ya nyuki wadogo, na hizi ni product zingine ambazo tunaweza kuzivuna. Tuna vidonge vya propolis ambavyo propolis nilielezea ni kama hii hapa. Hii ni propolis, ni gundi ya nyuki ambayo tunaipata katika mzinga, ambao sasa tukiweza kutengeneza value addition sasa ya product, tunatengeneza vidonge vya propolis ambavyo vinatumika zaidi katika kumeza na kuweza kusaidia magonjwa ya tumbo. Na pia tuna bidhaa ambayo tunaivuna ni bee pollen. Hii bee pollen tunaivuna kama mzinga wako utakuwa umeweza kuweka kifaa hichi. Nyuki akiwa anatoka kwenye kutafuta asali anakuwa anabeba vidude dude ambavyo ndo anavimwaga hapa, ambavyo sisi tunaenda kuvivuna na kuweza kupaki kama bidhaa yetu ambayo tunaenda kwenda kuiuza. Zaidi ya yote, tunatoa mafunzo sasa, tunaposema kumfundisha sasa mjasiriamali wa mjini. Kama umeinua asali yako ili uweze sasa kwenda sokoni, unaweza ukatengeneza kitu kama hichi. Hii ni tangawizi ambayo imechanganywa na asali ambayo inasaidia sana sana katika kusafisha koo na kama una kikohozi. Zaidi ya hapo, wakati unatengeneza kwenye asali, tuna asali ambayo imeongezwa viungo, spices, ili katika kuboresha afya ya kinywa na magonjwa mengine. Hii yote ni katika kutafuta utofauti katika soko na kuweza kupambana katika kutafuta wateja na kuweza kuongeza soko lako. Pia hapo tunaweza tukaona lemon glass. Hii lemon glass badala ya kutumia beeswax kupaka kwenye mzinga katika kuvuta nyuki, tunaweza tukatumia hii hapa. Hii ni lemon glass unaipaka katika kwenye mzinga, kuna kitu kinaitwa frame, utapaka and then nyuki wanaweza kuja na kuweza kutumia, badala ya kutumia sasa beeswax, hii beeswax ukaitumia katika kutengeneza bidhaa nyingine. Bidhaa ambazo beeswax inatengeneza, tuna kitu kama hichi hapa. Hii ni beeswax mshumaa ambao tumeweka pamoja na lemon glass ambao tunasaidia katika kufukuza mbu. Na pia hii ni bidhaa moja hapo ambayo tulikuwa tunafanya mafunzo kwa wanawake. Haya ni mafuta ambayo yametengenezwa na beeswax. Kwa hiyo katika shughuli zetu tunafanya katika kuwafundisha wanawake na vijana jinsi gani wataweza kutumia mnyororo wa thamani wa ufugaji nyuki katika kujipatia kipato, katika kutengeneza bidhaa mbalimbali kama nilivyoonyesha.
Okay, umezungumzia swala la kuandaa mzinga na kuchemsha. Tumeshakutana mara nyingi na asali, naambia asali washa kiberiti ili kuweza kujua kama ni asali original. Washa kiberiti, unawasha uchome. Na wengine wanasema kwamba asali inatakiwa kuchemshwa. Na wengine wanakwambia pia asali kuchemsha haifai, unapoteza ile thamani ya asali. Haya mambo yamekaje kitaalamu, kwa sababu mambo ya chuo kabisa umesomea?
Okay. Kwanza kabisa asali haitakiwi kuchemshwa. Na kama inatakika kuchemshwa, then inabidi uchemshe katika uangalifu mkubwa.
Okay.
Tuna kile kitu tunaita asali ni nzito.
Kama mwanzoni nilisema kuna water content kwenye asali.
Kuna uwezo wa maji.
Sasa kama ile maji ambayo yapo kwenye asali ni ndio tumesema sasa kuanzia 20, 17 kwenda, asali yako itakuwa nzito sana. Ina maana ikiwa nzito, wakati wa kuchuja itakuwa haiwezi kupita katika machujio. Sasa hapo ndio nampelekea mtu wale ambao wanachakata hiyo asali kutumia njia hiyo sasa ya kuchemsha. Sasa wanachemshaje? Hiyo sasa ni swali lingine. Ili kuchemsha sasa, yani ili tuweze kusema kui warm up asali, ndio sasa tuna vifaa hivi hapa ambavyo ni vya kisasa zaidi. Lakini kwa yule mtu wa kawaida wa polini, anachotakiwa kufanya tunaita water bath. Water bath ina maana anachemsha maji, yakishakuwa ya vuguvugu, anaichukua ndoo ile yenye asali ambayo imeganda, ndio anaiweka mule kwenye yale maji ambayo tayari amepata vuguvugu. Ama la, kama ni kipindi cha jua kali, hiyo ndoo anaiweka kwenye, yani kama anaianika kwenye jua, asali itayeyuka. Kwa hapa ikiyeyuka ndio unaweza ukachuja.
Okay.
Tunakataza kuchemsha asali. Mtu wa kawaida ambaye hana huo utaalamu ataichemsha, atapitiliza. Kwenye kupitiliza umeua virutubisho vyote ambavyo vipo kwenye asali. Kwa sisi kwetu sisi tunasema asali ikiwa kwenye mzinga ni chakula bora sana.
Okay.
Lakini sasa ikishaingia sasa katika human hand, katika mikono ya binadamu, sasa hapo ndo tunaenda kuibadilisha na kuiua, kuleta vile vitu ambavyo mwanadamu anaweza akavipata kwa kutumia asali.
Okay, kuna swali lingine huwa nakutana nalo mara nyingi. Unaambiwa asali ni dawa, lakini pia asali haitakiwi for instance, labda nimechemsha maji ya moto nikachanganya labda kwenye chai yangu tayari na moto, nikiweka wanasema tayari umeshaua ubora wa asali au umeua kabisa, inakuwa tena sio asali bali ni kitu kingine unakitengeneza. Hii ikoje kitaalamu?
Okay. Kama nilivyosema, kwa mfano umeweka, tunasema asali ukiweka maji yakiwa jikoni. Sawa? Pale unaenda kama nilivyosema wakati wa kuchemsha asali, unaua vile vitu. Kama ambavyo mboga hutakiwi kuiacha sana, virutubisho vyote vile vinaondoka. Kwa hiyo kwa mfano unatumia asali kama dawa, tunashauri uitumie raw. Yaani hivi unavyokuta, chukua mbichi iweke, usiweke kwenye maji.
Bichi kama ilivyo. Okay.
Unless unataka kama sweetener, yani kama kile kuongeza ladha. Then ukisha wakati ile unakoroga chai, unavokoroga chai unavyoongeza sukari ndio unavyotakiwa kuongeza asali. Ina maana lile joto ambalo lipo katika kikombe sio sawa sawa na maji ambayo yapo kwenye sufuria yanachemka. Afu wewe ndio ukaweka asali. Hiyo kitu hakitakiwi.
Okay. Yapo kila biashara au kila kazi ina changamoto zake. Wewe kama mwanamke ambaye tayari una familia na kutegemea, jamii na kutegemea, na pia ni mwajiriwa, na hii ni sehemu yako nyingine ya kutafuta kipato kama mwanamke wa kisasa. Ni adha zipi ambazo unakumbana nazo katika kazi yako?
Okay. Adha kubwa ambayo unapata na unaipata sana sana maybe unavyoenda sokoni katika kuuza. Changamoto ya biashara zote ile iliyokuwepo sokoni ni pale ambapo wewe unapojiset kwamba niweke bidhaa ambayo ipo quality ambayo unataka mtu akiitumia apone. Unavyoenda sasa ukakutana na bidhaa nyingine ambayo tayari mtu ndio hiyo ameshachakachukua, ashachanganya, akafanya nini katika bei ya chini. Unavyoenda kumwelekeza mtu, sisi katika soko letu wengi wetu hatuangalii thamani, tunaangalia bei. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunaikutana nayo katika kwenda kuuza bidhaa. Lakini tukirudi katika kufundisha, sawa, kwa sababu tuna service, tunafanya mafunzo. Unavyoenda kumfundisha mtu na kumwelekeza na kufanya kila kitu, huyu mtu atarudi. Kuna changamoto ya mizinga, labda umeweka polini, watu wameunguza kwa mwasha moto wakati wa kuandaa mashamba, ile norms watu hawabadiliki. Kwa hiyo unajikuta mtu ameweka pale investment yake, mizinga imechoma moto.
Okay.
Kwa hizo ni changamoto.
Kuna tofauti gani, tunaenda kwenda mwishoni kumalizia kabisa kipindi, kuna tofauti gani kati ya Akla na asali nyingine?
Okay. Akla Honey ni asali ambayo imelenga katika kuinua vijana na wanawake kiuchumi, na ndio maana tunaenda kuchukua asali ambao tunajua na tuna uhakika kwamba wameivuna na kuichakata katika tunaita sustainably, na pia ni asali ambayo imekidhi viwango vyote. Sasa hivi tumeweza kupata nembo ya TBS baada ya kuweza kupima. Kwa hiyo ni asali ambayo imekidhi viwango vile ambavyo mtu akiitumia anaweza kupata vile nutrients zote ambazo zinatakiwa. Na zaidi ya hapo, asali ya Akla ni asali ambayo tunalenga katika mazingira.
Katika kuhakikisha mazingira yetu ni salama ili aweze kutulinda sisi na vizazi vyetu vijavyo. Kwa unapotumia asali kutoka Akla, unamhakikishia yule mama ama yule kijana ambaye yuko kijijini katika kujipatia kipato, na pia unahakikisha ya kwamba misitu yetu ipo salama, kwa sababu huyu kijana ambaye anategemea asali hawezi kwenda kuharibu kukata miti. Kwa hapo sisi wa huku mjini ambao tunatumia, tuna kwa njia moja ama nyingine indirectly tunachangia usalama wetu wote wa mazingira na sisi pia.
Okay. Rai yako kwa vijana na wanawake ambao wanakutazama wakati huu?
Rai yangu kwa vijana na kina mama ambao wananitazama ni kujikita sana sana katika kutengeneza kipato. Ukitengeneza kipato chako wewe kama mwanamke unajiongezea thamani kwenye nyumba, kwenye familia na pia katika jamii. Tunasema mkono mtupu haulambwi. Tunasema kwa mfano wewe ni mwanamke uko nyumbani na watoto, unategemea tu baba alete. Huyu baba saa nyingine anakosa. Wewe kama mama una kipato chako, umeuza asali, umeuza sabuni, umefanya nini? Unasaidia katika kulipa ada ama kuleta chakula mezani. Kuna heshima fulani ambayo unaipata, na pia katika kufanya maamuzi katika nyumba yako, katika jamii unapewa hiyo fursa. Kwa hiyo katika wamama zaidi, either uwe ni mama mjane, ni mama ambaye upo tu, angalia fursa ambayo unaweza ukaitumia. Anza pale ambapo upo. Usisubirie kitu kikubwa sana. Anzia hapo chini na then watu watakuona. Mama Samia siku hizi anatoa misaada mbalimbali kwa wanawake. Utaweza kupata hiyo misaada ikiwa kama upo kwenye vikundi, na mwisho wa siku ukaweza kujikomboa na umaskini.
Tunakupataje Akla na Asante Honey?
Okay, Akla Honey tunapatikana Goba, Dar es Salaam. Unaweza ukatupigia kwa 0717 94 44 35 ama ukapita katika platform zetu za mitandao ya kijamii asante_honey ama Akla Honey katika Instagram. The same unaweza ukipata katika Facebook Akla Honey Enterprises Limited. Kwa zaidi sana unaweza ukafika ofisini kwetu tukakusaidia na tukaweza kukuelimisha zaidi.
Mafunzo. Mnatoa mafunzo labda mtu akitaka kuja kujifunza mambo ya shambani na uzalishaji.
Okay. Mafunzo tunayatoa kwa njia ya vikundi. Kwa kama una kikundi, let's say kina mama kuanzia 10 na mnataka kujifunza kuingia katika uzalishaji wa mazao ya nyuki, mnaweza mkatupigia. Na mafunzo hayo si bure, yana gharama. Kwa mkiwa kama ni kikundi tayari ambao mpo, ama huko wewe ni msindikaji wa mafuta, wa lotions ama vitu vingine, ama unauza asali pia, unataka kuongeza thamani mazao hayo ya asali ili usiweze kuuza tu asali ambayo imepakiwa, tupigie, tunaweza kufika na kafika ofisini kwetu tukakufundisha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaongeza thamani kwenye mazao yako. Nimeonyesha mazao mbalimbali ambayo yanatengenezwa kupitia asali na mazao mengine. Mlango uko wazi kwa ajili yako.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa kuweza kutukaribisha leo Claudia. Tumeweza kuona yale ambayo unayafanya ukiwa kama mwanamke, na wewe ndio ulikuwa nyota wetu wa mwezi. Mtazamaji unayenitazama, mimi tayari nimeshapata bidhaa yangu hii hapa ya Asante Honey, na kama unavyoona sauti na changamoto, nikienda kuitumia hii nimeshaambiwa ni dawa, bila shaka nitakuwa mzima safi kabisa. Hii ni Asante Honey, na wewe unaweza kupitia ukaweza kupata ya kwako, mambo yakawa ni mazuri. Mimi sina la ziada kwa siku ya leo, naomba niishie hapa. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman for Grace. Nilikuwa hapa kuhakikisha nyota ya mwanamke inakufikia hapo ulipo. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television. Asante na kwa heri kwa sasa.
Tushikamane